DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. NATO yasema wanachama wake hawajatimiza ahadi ya msaada wa silaha kwa Ukraine. Mfanyakazi wa zamani wa shirika la usalama la taifa la Marekani ahukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 21. Na Togo yapiga kura kuwachagua wabunge baada ya mageuzi ya kikatiba yaliyosababisha mgawanyiko. Habari kamili. Kiev. Nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO hazijatimiza ahadi zao za msaada wa silaha kwa Ukraine. Haya yamesemwa jana na katibu mkuu wa umoja huo wa NATO Jens Stoltenberg wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev. Stoltenberg amesema kucheleweshwa kwa misaada hiyo kunatoa fursa kwa Urusi kutumia uwezo wake dhidi ya Ukraine wakati vikosi vya nchi hiyo vikisubiri kuwasili kwa bidhaa za kijeshi kutoka Marekani na Ulaya. Stoltenberg ameongeza kuwa ukosefu wa silaha kwa Ukraine umewezesha Urusi kusonga mbele katika uwanja wa vita na kwamba ukosefu wa mifumo ya ulinzi wa anga umewezesha makombora ya Urusi kulenga shabaha zake. Kwa upande wake, Zelensky amesema kuwa vifaa vipya vya magharibi vimeanza kuwasili lakini kwa kasi ya chini, na akatoa wito wa kuharakishwa kwa mchakato huo. Washington. Mtaalamu mmoja wa mitandao Jare Sebastian Dalke mwenye umri wa miaka 32 ambaye alifanya kazi kwa muda mfupi katika shirika la usalama la taifa la Marekani NSA jana alihukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 21 jela kwa kujaribu kuifanyia Urusi upelelezi. Haya ni kulingana na idara ya sheria ya Marekani. Dalke alifanya kazi chini ya mwezi mmoja katika shirika hilo la NSA kabla ya kujiuzulu ghafla, akitaja matatizo ya kifamilia mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2022. Kulingana na nyaraka za mahakama, katika wiki hizo chache kwenye shirika hilo la NSA, Dalke alichapisha hati za siri kubwa na baada ya kujiuzulu aliziuza kwa dola 85,000 kwa mtu aliyeamini kuwa wakala Urusi. Katika taarifa, mwanasheria mkuu Merrick Garland alisema kuwa Dalke ambaye alikuwa amekula kiapo cha kuilinda nchi hiyo alikuwa anaamini anauza taarifa hizo za siri za usalama wa taifa kwa wakala wa Urusi, ilhali alikuwa anajiingiza katika mtego wa shirika la upelelezi la Marekani FBI. Lome. Raia wa Togo jana walipiga kura kuwachagua wabunge baada ya mageuzi ya kikatiba yaliyosababisha mgawanyiko ambao wapinzani wanasema yanampa Rais Faure Gnassingbe mwanya wa kuongeza muda wa kuendelea kushika madaraka. Shirika la habari la AFP limeripoti kuwa vituo vya kura vilifungwa mwendo wa saa 12 jioni na kura kuanza kuhesabiwa baada ya hapo. Taarifa ya tume ya uchaguzi nchini humo ilisema kuwa huenda matokeo ya awali yangelianza kutolewa jana jioni. Zoezi hilo lilikuwa la kuwachagua wabunge 113 na pia kwa mara ya kwanza makamo wakuu wa mikoa 179 katika wilaya tano ambao pamoja na madiwani watachagua baraza jipya lililoundwa la seneti. Kulingana na chama tawala cha Gnassingbe UNIR, hatua hiyo inaifanya Togo kuwa na uwakilishi zaidi, lakini vyama vya upinzani viliohamasisha wafuasi kupiga kura dhidi ya kile walichokitaja kuwa mapinduzi ya kitaasisi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. New York. Marekani imetoa wito kwa mataifa yote ikiwa ni pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu kusitisha msaada kwa pande zinazozozana nchini Sudan. Haya yamesemwa jana na balozi wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield, huku akionya kuhusu hatari ya kuzuka kwa mgogoro mkubwa zaidi. Thomas Greenfield amewaambia waandishi habari kama ambavyo amekuwa akisema, historia inajirudia katika eneo la Darfur kwa njia mbaya zaidi, huku akiongeza kuwa mji wa Al Fashir uko katika hatari ya kutumbukia katika mauaji ya halaiki.
Mjumbe huyo wa Marekani amesema wanajua kuwa pande zote mbili katika mzozo huo wa Sudan zinapokea msaada wa silaha na mahitaji mengine ili kuimarisha juhudi zao za kuendelea kuiharibu nchi hiyo, na kwamba wamewasiliana na wahusika kuhusu suala hilo ikiwa ni pamoja na washirika wao kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu. Nairobi. Mafuriko na maporomoko ya ardhi yamesomba nyumba na kukatiza shughuli kwenye barabara moja kuu katika eneo la Mai Mahiu nchini Kenya, huku watu 45 wakifariki dunia na wengine wakiwa hawajulikani walipo. Haya yametangazwa jana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo. Awali, afisa mmoja wa polisi Stephen Kirui alikuwa ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba bwawa la Kijabe lililoko katika eneo hilo la Mai Mahiu lilivunja kingo zake na kubeba matope, mawe na pia kung'oa miti. Lakini katika taarifa iliyotolewa jana jioni, serikali ya kaunti ya Nakuru ilisema kuwa mafuriko hayo yalitokana na kuziba kwa njia ya reli. Magari yalikwama kwenye tope hizo huku wahudumu wa afya wakiwatibu waliojeruhiwa wakati maji hayo ya mafuriko yakiendelea kufunika maeneo mengine. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa watu 109 wamelazwa hospitalini huku wengine 49 wakiwa hawajulikani walipo. Hatimaye Roma. Mawaziri wa nishati na mazingira wa kundi la nchi tajiri kiviwanda G7 wamekubaliana kuhusu muda wa mwisho wa matumizi ya makaa ya mawe ifikapo mwaka 2035 wakati wa mkutano wao nchini Italia. Haya yamesemwa jana na maafisa wa Uingereza na Italia. Uamuzi huo ulithibitishwa jana jioni na wizara ya masuala ya kiuchumi ya Ujerumani. Msemaji wa wizara hiyo amesema kuwa nchi hiyo ilitekeleza jukumu muhimu katika uamuzi wa kuweka tarehe wazi ya mwisho ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia makaa ya mawe kwa nchi zote za G7. Awali, waziri wa nishati wa Uingereza Andrew Bowie alikuwa ametangaza makubaliano hayo. Bowie aliliambia shirika la habari la CNBC pembezoni mwa mkutano huo wa mawaziri kwamba wamekubaliana kuacha matumizi ya makaa ya mawe katika nusu ya kwanza ya miaka 2030 na kuongeza kuwa makubaliano hayo ni ya kihistoria. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.